Hali gani mtazamaji wa NEC Online TV, ni kukaribishe katika kipindi cha magazetini leo, kipindi ambacho kinakufahamisha yale yaliyojiri katika magazeti ya hapa nchini Tanzania, tukiangalia zile kurasa za mbele na kurasa za nyuma za magazeti hayo. Leo ni tarehe 31 Agosti mwaka 2023, ni siku ya Alhamisi. Mimi naitwa Hussein Makame, karibu. Na mtazamaji wa NEC Online TV, sasa tuanze kuyaangalia magazeti ya siku hii ya leo, ambapo tukianza kuliangalia gazeti la Habari Leo katika ukurasa wake wa mbele linaongozwa na habari inayosema historia yajirudia uteuzi wa Dr. Biteko, rais apongezwa, avunja wizara, ateua, ahamisha mawaziri, silaha nyeti Kitandula, Kapinga, Kihenzile wapya. Ni habari ikiandikwa katika ukurasa huu wa mbele ikizungumzia uteuzi wa baraza la mawaziri au mabadiliko ya baraza la mawaziri ambayo ilitangazwa hiyo jana yakifanywa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na katika ukurasa huo kwanza kuna habari picha hapa ikimuonesha Dr. Doto Biteko na wengine ambao wameondolewa kwenye baraza hilo, akiwemo aliyekuwa waziri wa ardhi, nyumba na maendeleo ya makazi Dr. Angeline Mabula pamoja na manaibu waziri wawili. Ni habari ikipamba ukurasa huu wa kwanza gazeti hili Habari Leo. Katika ukurasa huu wa kwanza kuna habari nyingine nasema serikali yatoa miezi miwili kusalimisha silaha. Shahidi asema mjane wa bilionea Msuya alikiri kumuua wifi yake. Ni habari nyingine ikiandikwa ukurasa huu wa mbele. Nyingine inasema Mpango amshukuru Samia faraja ya msiba. Ni gazeti la Habari Leo katika ukurasa wake wa mbele. Gazeti Habari Leo katika ukurasa wa nyuma linaongozwa na habari inayosema JKT bingwa CECAFA. Ni habari ikiandikwa katika ukurasa huu. Ikisema, nyingine inasema Mkude Boko warejeshwa Taifa Stars, na Gamondi asema kila mchezaji atafunga mabao. Gwiji Okocha kupeleka taji la ligi kuu Kenya. Ni habari nyingine ikiandikwa katika ukurasa huu wa mwisho gazeti Habari Leo. Gazeti la Mwananchi ambalo tunaliangalia sasa ni habari, gazeti limeongozwa na habari inayosema ni mabadiliko ya kimkakati, Rais Samia apangua baraza la mawaziri akigusa wizara nyeti na wizara za kimkakati kwenye serikali yake. Ni mabadiliko makubwa kuwahi kufanya tangu aingie Ikulu mwaka 2021, afuata nyayo za Rais Mwinyi akimteua Dr. Biteko kuwa naibu waziri mkuu. Slaa Mnyeti wachomoza, wachambuzi wazungumzia sababu ya mabadiliko hayo. Ni habari ikiandikwa ukurasa huu mbele ikipambwa na habari picha kama ilivyo gazeti la Habari Leo. Hapa katika ukurasa wa mbele vile vile kuna habari inayosema kwa nini cheo cha naibu waziri mkuu, ni swali likiulizwa katika ukurasa huu, na habari nyingine ikisema idadi ya wafanyakazi wasiojua cha kufanya baada ya kustaafu ya paa. Ni habari ikiandikwa katika ukurasa huu wa kwanza katika gazeti hili la Mwananchi, ikiandikwa kwa kirefu katika ukurasa wa 6 wa gazeti hili. Bila shaka wastaafu watarajiwa katika utumishi wa umma waiangalie uzuri kabisa habari hii. Katika ukurasa huu kuna habari nyingine ikisema Kizimkazi Day ni zaidi ya uchumi, siasa na burudani. Ni habari ikiandikwa kwa kidokezo katika ukurasa huu wa mbele gazeti Mwananchi. Gazeti la Majira katika ukurasa wake wa kwanza linaongozwa na habari ikisema Rais Samia awapaisha Dr. Biteko na Januari. Ni kutokana na mabadiliko madogo katika baraza la mawaziri, Biteko aingia kwenye rekodi aliyoandika Mrema na Salim. Ni habari ikiandikwa katika ukurasa huo mbele ikionyesha picha hapa ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Wajue mawaziri waliotemwa ni habari nyingine ikiandikwa ukurasa huu, na nyingine inasema serikali yaonya watumiaji mitandao. Daktari Feki anaswa Muhimbili, na habari nyingine inasema wanafunzi wa kike wapatiwa baiskeli. Ni habari ikiandikwa kwa kirefu katika ukurasa wa pili wa gazeti hili la Majira. Gazeti la Majira kwa upande wa habari za michezo na burudani linaongozwa na habari inayosema Taifa Stars ya kwea pipa kwenda Tunisia kujiandaa dhidi ya Algeria. Simba yaiwekea mkakati mzito Power Dynamos. Ni habari ikiandikwa katika ukurasa huu wa mwisho gazeti la Majira. Gazeti la Uhuru ambalo tunaliangalia sasa, gazeti linaongozwa na habari inayosema kishindo cha mabadiliko. Zinaonekana picha hapa za mawaziri walioteuliwa pamoja na Manaibu mawaziri ambao wameteuliwa katika mabadiliko hayo ya baraza la mawaziri. Na habari nyingine inasema mambo yazidi kunoga Kizimkazi, Watanzania wahimizwa kuweka akiba ya chakula. Rais Mwinyi aahidi kufanyika mkutano mkuu CCM Zanzibar. Na habari nyingine inasema naibu waziri aeleza jinsi alivyotapeliwa milioni 4. Ni habari ikiandikwa hapa juu katika gazeti hili la Uhuru ikisema naibu waziri ofisi ya Rais, Menejimenti ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora, Ridhiwani Kikwete ameieleza mahakama jinsi alivyotapeliwa shilingi milioni 4. Ni habari hii ikiandikwa ukurasa huu wa mbele Uhuru. Jinsi makubaliano ya PPP yanavyoweza kuongeza kasi maendeleo ya miundombinu ya barabara nchini Tanzania. Ni habari nyingine ikiandikwa ukurasa huu wa mbele gazeti la Uhuru. Gazeti la Uhuru kwa upande wa habari za michezo na burudani, kuna habari hapa inasema ushindi wa nchi. Ni habari ikizungumzia ushindi wa JKT Queens, malkia hawa wakichukua ubingwa wa CECAFA kwa wanawake, kwa timu za wanawake. Ni habari ikiambatana na habari picha zikionyesha maqueens hawa wakishangilia ubingwa huo. Habari nyingine ikisema mapro wanogesha usajili Yanga na Simba, Tembo Warriors watembeza bakuli. Ni habari nyingine ikiandikwa ukurasa huu wa mwisho, na nyingine ikisema Stars yanoa makali Tunisia na JKT yatinga nusu fainali ligi ya kikapu. Ni JKT kwa upande wa timu ya kikapu hii nayo ikichanja mbuga kwenye michuano hiyo ya mpira wa kikapu. Hili ni gazeti la Uhuru kwa upande wa habari za michezo na burudani. Sasa tukamilishe kipindi cha magazetini leo kwa kuangalia gazeti la Mwana Sport katika ukurasa wake wa kwanza. Kunaongoza na habari ikisema Gamondi asema moto unakuja, 5-5 za shtua makocha ligi kuu. Ni habari kipamba ukurasa huu, na nyingine ikisema Onana asema nimewasikia Kramo sasa mambo ni fresh. Ni habari ikiandikwa katika ukurasa huu wa mbele, na nyingine inasema Ronaldo atengeneza rekodi mpya. Dasiti ABC kazi ipo RBA ni michuano ya mpira wa kikapu. Nado kajipata Azam FC. Na habari nyingine inasema Kitayosce wako saiti Singida. Ni habari ikiandikwa kwa kirefu katika ukurasa wa pili wa gazeti hili la Mwana Sport. Na mtazamaji wa NEC Online TV, kufikia hapa niseme sina la ziada kutoka hapa magazetini leo. Basi tukutane siku nyingine. Mimi naitwa Hussein Makame, kwa heri.